Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya katika siku ya leo. Kuna faida nataka nikupeni ndugu zangu. Yoyote yule mwenye kutaka kujua maajabu ya herufi saba zile ambazo za Khatama Suleimani, basi afanye hivi. Mwenye kuchukua herufi saba za Surati Suleimani akachukua kisu kipya, yani akachukua kisu kilichokuwa kipya, kisha akaandika zile herufi saba za Khatama Suleimani, kisha baada ya hapo aende akaweke kwenye gari lililokuwa jipya, yani unaweka chini ya uvungu, yani unakichomeka kile kisu chini ya uvungu, gari linapopaki pale akachomeka kile kisu. Hakika mtu huyo gari hilo hata kama lilikuwa jipya lilinunuliwa leo, akatoka nalo mtu huyo akaondoka nalo kile kisu wewe ukakiacha pale pale, akienda sehemu nyingine akapaki lile gari lake. Baada ya kupaki lile gari, basi hakika atakapoingia mara nyingine ya pili kwa lengo la kuliwasha gari lake na kuondoka, hakika gari hilo halitowaka, yani ndo litakuwa limekufa. Maajabu za herufi zilizoachwa katika surati Fatiha, yani nikimaanisha kuwa ni herufi ya hatari, hakuna jabari yoyote aliyekuwa na nguvu kuzishinda herufi zile. Zile herufi ni miongoni mwa zile herufi saba ambazo kimfano Jumatatu kuna Jim ambayo ni Jabbar, Jumanne kuna Shin ambayo ni Shakur, Jumatano kuna The ambayo ni Thabitu, Alhamisi kuna Dhe ambayo ni Dhahiru, Ijumaa kuna Khe ambayo ni Khabiru, Jumamosi kuna Ze ambayo Zakiu, Jumapili kuna Fei ambayo ni Faru. Hakika herufi hizi ndugu zangu, sikukufundishieni ubaya, ila isipokuwa mujue maajabu ya herufi hizi, kwa maana lolote unaweza ukalifanya kutumia herufi hizi saba, ukalifanya jambo la kujiokoa wewe na ukalifanya jambo la kuangamiza mahadui kutumia herufi hizi saba. Ndugu zangu, hizi ni elimu na elimu mjarabu kabisa, tena kabisa. Kwa hiyo mwenye kuandika hata katika kisu herufi hizi akaziandika katika kisu, alafu kisha kile kisu kikawa kipya akakichomeka katika uwanjani mwake, yani akakichomeka kwa nia ya kufunga mji wake, basi hakika katika kipindi hicho kitakapokaa hicho kisu, hakuna jabari yoyote wala mchawi yoyote atakayekanyaga katika uwanja wako. Subhanallah, hakuna jabari wala mchawi wa aina yoyote atakayekanyaga katika uwanja wako. Hayo ni maajabu ya herufi hizo saba. Kama nyumba yako ilikuwa ina mauzauza, mapaka, mambwa, watu wisi kutembea, mfanye hivyo alafu niletee majibu, umeona nini? Na mwenye kuandika zile herufi katika kifua chake akalala nazo mpaka asubuhi, kama ni mgonjwa ukamwandikia, basi atakiona kinachomsumbua. Sina mengi. Wa hadha salam wala afwa wa minkum. Hizi aya ni maajabu ya herufi hizi, na hizi ni darasa zinazotolewa na Bwana Sharifu Teacher ndugu yenu hapa biidhnillah. Sina mengi ndugu zangu, tuendelee kuendelea kutufuatilia ili tuendelee kupata elimu kadha wa kadhalika. Kitabu chetu cha Shikeri kiko njiani. Kitabu chetu cha Shikeri kiko njiani, kitakufahamisha anaumwa na nini, anatibiwa vipi, na kafara yake ni nini, na kisomo gani kisomwe ili mtu huyu aweze kufanikiwa. Tusemeni inshallah ili tuweze kufika katika malengo na Allah atufikishe. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.